من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد وآله. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العلي العظيم. Katika mfululizo wa darasa za tafsiri tulikuwa twaendelea au tuko mwanzo wa kuifasiri Suratul Kahf, na kwa sababu za Muharram tukasimama kwa baadhi ya wiki, na leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukutana tena. Tulinena kwamba maudhui ya kwanza ambayo yamekusanywa na aya 8 kutoka mwanzo wa Suratul Kahfi mpaka mwisho wa neno lake Mwenyezi Mungu alipotuambia wa inna lajailuna ma alaiha sa'idan juruza. Ndio maudhui ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu akianza Suratul Kahf ameanza kuzungumzia kuhusu Qur'ani na kuteremshwa Qur'ani na baadhi ya sifa za Qur'ani na malengo na kazi ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza sura hii na kilma ta tahmid, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Na ukweli ni kwamba kuteremshwa kwa Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa ambayo kwamba sisi wanadamu ametufanyia. Lau si kitabu hiki, waweza kutasawar ni upotofu kiasi gani ulimwengu ungelikuwa waendelea nao. Lau si mafundisho haya ambayo yamezokuwa kutuokoa sisi, kama inavyotuambia Qur'ani, yamekuwa kututoa katika ziza na kutupeka katika uongofu na katika nur, ubinadamu ungelikuwa umezorota kiasi gani? Ulimwengu mzima, kama wanavyosema baadhi ya wataalamu ambao hata si Waislamu, wakinena lau si Muhammad, au wengine wakinena lau si Qur'ani, ulimwengu ungelikuwa uko nyuma sana kwa kiwango ambacho kwamba sisi twauona leo. Msukumo wa maendeleo ulioko leo ulimwenguni watokamana na kitabu hiki ambacho ndio kilifufua elimu, kitabu ambacho kilifufua maadili mema, kitabu ambacho kwamba kilileta msukumo wa fikra za binadamu kuweza kugundua na kuvumbua mambo tofauti mbalimbali. Ukiwa utakielewa kitabu cha Qur'ani kimemiliki nini, ikiwa utaelewa historia ya mwanadamu na mabadiliko yaliyopatikana katika ulimwengu kwa sababu ya kitabu hiki, utaweza kufahamu kwa nini Mwenyezi Mungu atuanzie na maneno haya. Tuambie alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi anzala ala abdihi alkitab. Kisha Mwenyezi Mungu akatuelezea kitabu hiki kina sifa mbili. Sifa ya kwanza ni salbia na sifa ya pili ni ijabia. Walam yaj'al lahu iwaja, kitabu hiki hakikupinda, hakina matatizo ndani.
Qayiman, kisha kiko sawa, kwa tafsiri tulizozieleza nyuma na ikhtilafu zilizoko katika wanazuoni wa tafsiri kuhusu kufasiri sifa hizi mbili. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuelezea neema kubwa ambayo hakuna mfano wake, neema zote tukizihisabu alotuneemesha sisi Mungu hazisikilii neema ya kuwetwa Qur'an, neema ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na akatuelezea sifa muhimu za neema hii ambazo ni hizi, lam yaj'al lahu iwaja na qayyiman. Sasa yuwatuelezea baadhi ya malengo na kazi ya kitabu hiki ambacho kimeletwa katika ulimwengu, akituambia liyundhira ba'san shadidan min ladun. Kitabu hiki kimekuja kututanabahisha kuhusu mwelekeo wa maisha yetu. Kitabu hiki kimekuja kutueleza kwamba nyinyi binadamu munaojikuta mumeumbwa katika ardhi hii, munaojiona mumezaliwa katika ardhi hii, sio kwamba mumeumbwa bila ya lengo, sio kwamba ni mambo yamekuwa tu, la. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Mwenyezi Mungu ataka kutanabahisha kwamba maisha yenu hayakufupishwa na ulimwengu, bali maisha ya ulimwengu ni sehemu ndogo na ni asilimia ambayo hata kwa hisabu yaweza isipatikane, hata kukwambia ni moya ama ni tini ya moya ama ni tini ya sufur, ni kubwa idadi hiyo. Maisha yako ukiyapima kwa ulimwengu na ukajiona wewe kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako ndio wewe, umejifahamu makosa sana, bali wewe ni mrefu zaidi ya hapo. Wewe una mamilioni ya miaka ya kungoja kuishi. Al-Imamu Ali alayhi salam atuambia katika Nahjul Balagha, lam nukhlaq lilfana wa innama khuliqna lilbaqa, hatukuumbwa sisi kutoweka, kwamba tutazaliwa tufe kwisha kazi, la, bal khuliqna lilbaqa khalidina fiha. Someni aya za pepo, someni aya za moto, zote zina nini? Kalimatul khulud, kuna kubaki milele, hakuna kufa, hakuna fanaa, hakuna kutoweka. Ni stage tu twabadilisha, tutatoka kwenye ulimwengu tuingia kwenye ulimwengu mwingine. Habari hizi zatuhusu kiasi kikubwa sisi, kwa sababu lau sisi tulikuwa tutabaki twaona maisha yetu ni kuzaliwa na kufa yamezie, hatutoweza kujiandalia kulingana na maisha ambayo kwamba ndiyo hayawan kama inavyotwambia Qur'an. Haya ni hayatun majazia, tutakuzungumza lugha za kielimu. Maisha haya tunaoishi ni maisha ya kimajazi, lakini hayatun haqiqia ni maisha ya akhira. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani kwamba nyumba ya akhira lahiyal hayawan, si hayawani wanyama, yani lahiyal hayawan, yani lahiyal hayat. Hizi zote ni tela kwa lugha zetu za kieo, lakini sinema yenyewe iko wapi? Iko akhira. Kwa hivyo wewe ukitopata habari kama hizi utakwenda kubabaishwa na maisha ya kimajazi. Utaona kwamba hata mimi nitumie nguvu zangu zote. Yule bwana aliingia kwenye chakula, alikuwa amealikwa, kaingia kula katika desturi ambazo ni tofauti na desturi za kwao. Unajua, ukiingia kwenye karamu kwenye nini, ukiwekwa mteo umewekwa ndio uno ukaetwa zitu za kutezea tezea meno, yani kiasi cha kusubiri chakula cha kisawasawa. Sasa yeye hayui mambo hayo. Kiangalia shekhe ndai mshishie, na pengine akitoka hapa hakuna mpango kwengine, kazishindilia kisawasawa zile. Alipomaliza kaona uondoshwa ondoshwa, sasa ndio kuyao chakula.
Kumbe zile zilikuwa ni simadia jamani, ile kubabaisha babaisha. Umeketi kidogo chaje chakula umeetewa kaimati sijui matufaha matufaha pale, mtee wenyewe ubado hauyaya. Sasa yeye akaona haya ndiyo hakika, haya hakuna majazi hapa, akaziteremsha kisawa sawa kwenye tumbo. Akaangalia jamaa daradara, akaangalia pengine watu majumbani kwao wako fiti na wameweza kupanga mipango yao, kwa sababu hakuelewa ile mipangilio namna inavyokwenda, akaweza kukishughulikia kichache, kumbe kuna kikubwa kiao. Kishtuka sasa ndio huingia makuku, huingia mabiriani, huingia chakula kila sampuli, tumbo limeweza kuyaa, hana nafasi. Ikabidi sasa nkuomba ruhusa kwenda chooni, pengine ajaribu kufanya nini, kujitapisha, angalau kupatikana nafasi ya kuingia hizi. Hii ni tasawur ikiwa waifahamu makosa, na hii ukiangalia kwenye maisha yetu mara nyingi yapatikana. Sisi kama talabatul ulum mara nyingi twadanganywa na hizi kuta tunazoziishi. Tumepigiwa fence na challenge zilizoko hapa ndani. Kwa kuketi muda mrefu wewe hapa kwenye kituo miaka 4 5, huja ukasahau zile challenge za hakika zinazokungoja wewe. Ukawa umeshughulika hapa wewe ni daraba fil madhi mabni ala al-fathi na kataba fil madhi mabni ala al-fathi, ulimwengu wa kungoja wataka kuongozwa. Ukirudi nyumbani kuna kijiji cha kungoja, chataka imamu, chataka mtu wa kutatua matatizo, chataka mtu wa kuwapa mwongozo wa kithakafa, chataka mtu kuwapa mwongozo wa kisiasa, chataka mtu kuwapa mwongozo. Sasa mara nyingine kwa kutoelewa au kwa kusahau yanayokungoja, huenda ukakusanya yasiokuhusu. Ya wale wengine wao wakaketu, kama mtu kupita kizunguka kisoma vitabu za uganga, kisoma nini, shekhe wewe hungoji kwenda kufanya uganga nyumbani, wala wewe hungoji kwenda kuzungua watu nyumbani, wala wewe hungoji kwenda kusomea talqini watu wakifa. Hizo ni kazi ndogo sana. Umma uko kwenye jahali, umma umezorota. Watu ndio wale utaona huya tukisoma tukirudi, lakini kwenye mi hakubadiliki kitu, tunaenda kubarikia yale yale yaliyoko. Tuna challenge, tuna mila ambazo zafaa zipigwe zita, tuna mila ambazo hazifai. Katika kila kabila kuna desturi na mila ambazo hazina alaka na Uislamu, za kujepa wanawake, za nini, watu mpaka hao mpaka wajepewana. Hizi ni vitu zinataka zipigwe zita. Hizi ni challenge za tusubiri sisi kama tunajiita tunasomea ushehe, lakini kwa kuwa tumeghafilika, tumezungukwa na hizi kuta nne, kila mtu akiamka asubuhi atakuangalia fasilini, atamshinda nani, atampa nani bei asiweze kuiribu, nani ataweza kumwambia la hini urijua ye fabima rahmatin min Allah. Imani ya nini hapa? Umma haongoji ma umma una ufukara shekhe, wataka mwongozo kutolewa kwenye ndaa. Umma una mafahim khatia anil Islam, una mafahim sivyo yalivyo, yataka kwenda kufanywa nini? Kusahihishwa. Haya ni matatizo, ni kutoelewa wewe uko hapa huishi maisha. Wengine wacha akilini. Saa zote mwana mtu ampata suala, saa zote kukuuliza ustadhi, kweli maana ya nini? Kwa nini waniuliza mimi? Maktaba iko pale. Kesho ukiwa kijijini wewe peke yako ukiulizwa utamtegemea nani? Kesho ukiweko nyumbani ni wewe tu, na wewe ndio umeonekana watoka kusoma makatoto sijui wapi, umerudi sasa wewe ndio alim. Usahau ule mustakbal ni hatari kwa mwanadamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika kazi kubwa ya Qur'an, imekuja kuwatanabahisha watu kwamba jamani, ni maisha si haya peke yake ya duniani. Msipime maisha yenu kwamba upate kula, upate nguo uvae, upate nyumba ujenge, upate mke uoe, yamezie. La, kuna hisabu kubwa zaidi ya hapo utakamuipige. Hisabu ni ya pepo na nini na moto, na hayo ndio maisha hayo. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia kazi kubwa ya Qur'an imekuwa kufanya nini? Liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum Ajran hasana. Yani aya hii ukifasiri Kiswahili tu imekuja kutukhofisha, la, yani imekuja kuwapa habari jamanini Qur'ani kwamba maisha sio haya ya dunia, haya ni mapito. Maisha ya kihakika ni ya akhira, na maisha ya akhira watu watakuwa zigawanyo zingapi? Ziwili. Kuna moto, kuna na pepo. Moto ni afanyao maovu na pepo ni ya ule afanyao nini? Mema. Kwa hivyo bajeti ya kihakika mwatakikana muifanye ni hii, hisabu ya kihakika itakayopigwa hapa yoyo, liyundhira ba'san shadida. Qur'ani imekuja kutukhofisha, kutupa habari. Indhar na tabshir ina maana mamoja. Indhar katika lugha ya Kiarabu na tabshir ina maana mamoya, ni kutoa habari za mustakbali, ni kumpa mtu habari za mambo ya mbeleni, au kwa lugha zao mambo ya usoni. Lakini tofauti yake zote zashirikiana katika maana ya ikhbarun anil mustakbal, lakini indhar ni kuhusu mambo ambayo yamhatarisha mtu, na tabshir ni kumpa habari ya mambo ambayo yamfaa yeye awe nayo. Lakini zote ni ikhbar anil mustakbal, kwamba Qur'ani imekuja kuwapa habari za maisha ambayo mwataka kwenda, na maisha hayo kuna mambo sampuli mbili, kuna mambo ya hatari, nayo ni moto wa jahannam, ndio hiyo ba'san shadidan, yani adhaban aliman min ladun, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wayubashiran, pia yawapa habari mambo mazuri pia yako, si mabaya tu, lakini kwa nani? Wayubashiral mu'minin, wale ambao wameijenga kiitikadi, alladhina ya'maluna salihat, katoka imani ikaja kwenye amali, ukafanya mambo mema, anna lahum ajran hasana, kwamba wana malipo mazuri. Hii ni katika kazi moja ya Qur'an. Lau si Qur'ani, lau si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi hatungekuwa na habari kama hizi. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu mara nyingi akizungumza kazi za Qur'ani au kazi za Mtume, zote ni kazi moja, sitofautishi mimi wakati ninaponena. Kwa hivyo Mtume amekuwa kufanya kutumikia yale yale malengo ya nani? Ya Qur'an, na Qur'ani imekuwa kumsaidia Mtume katika malengo yake. Tutaona katika sifa za Mtume muhimu ni nadhiran wa bashira, nadhiran wa bashira. Na katika kazi za Qur'ani pia ukiangalia katika surati Yasin tuliisoma sisi nyuma, liyundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Angalia hatari, lau haikuya indhar, Mwenyezi Mungu atuambia hii Qur'ani tulokuteremshia, innaka laminal mursalin, huu utume tulokupa tumekupa uje kuwatanabaisha watu jamanini, kwamba kuna maisha mengine, watu ambao hawajapata habari hizi wao wala wazazi wao. Kwa hivyo wao wako kwenye nini? Ghafla. Fahum ghafilun. Na ghafla kama hii ni hatari. Taishi tufe, tukishtuka tumekuya kwenye kiyama, ndio sasa tuanza kulalamika, qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Yako wapi? Hii ni katika kazi kubwa ya Qur'an. Liyundhira ba'san shadidan min ladun, ili hii Qur'ani, angalia lamu hii ni ya ta'lil au ni bayanul hadaf. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani? Lau utauliza, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, limadha? Kwa nini? Liyundhira ba'san shadidan, ili ipate kuwahofisha watu adhabu kali inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na iwape bishara mzuri wale walioamini na wakafanya mambo mema kwamba wao wana malipo mazuri, tena makithina fihi abada, wataketi milele ndani yake. Hili ni katika kazi ya Qur'an.
Kazi ya pili ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuambia wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Hiyo wanaita ni dhikrul khas ba'da al-'am, si kazi mpya, ni ile ile, iko katika itar ya indhar, lakini hii imekuja kukhofisha kitu maalum. Ile ilikuwa ni indhar am na kwa kila mtu, ina umum pande mbili. Liyundhira, ikhofishe kila kitu ambacho chaweza kuhatarisha maisha ya akhira ya kihakika, na mtu yoyote ahutubiwa na indhari hii. Kwa hivyo ina umum katika upande wa indhar, ina na umum kwa wale ambao kwamba ni mukhatabina bihadha al-indhar. Yakhofisha kila kitu na yamkhofisha kila mtu. Kisha kukaja indhari nyingine ambayo yenyewe ni khas na wanaokhofishwa pia ni makhsusi. Kisha kukaja mwenyewe kutuambia wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Qur'ani hii imekuja kutoa onyo maalumu baada ya onyo la jumla. Onyo maalumu lenyewe ni masala ya kumshirikisha Mungu kwa wale ambao kwamba wadai kwamba Mungu ana nini? Ana kijana. Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, wale ambao wanena kwamba Mwenyezi Mungu ana kijana. Ma lahum bihi min ilm, hawana elimu yoyote, hawana dalili yoyote ya kihakika waliotegemea kuhusu madai hayo ya kwamba Mungu ana kijana. Wala liabaihim, wao hawana dalili, ikiwa ni fikra yao au ikiwa ni taklidi ya wazazi wao, pia wazazi wao hawana nini? Hawana dalili. Mwenyezi Mungu atuambia ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, kwa sababu mara nyingine unaweza kumwambia mtu kwa nini wewe waamini kitu hiki, akawa ni fikra au ni itikadi ameijenga mwenyewe, ukamtaka yeye atoe dalili, au atakwambia la, mimi hii na wajadna abaana, haya tumeyapata wazazi wetu. Kwa hivyo ikiwa wao wanaodai hawana dalili, na ikiwa wao yuqalliduna abaahum, wanaofuata wazazi wao, wazazi wao pia hawana dalili. Wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, neno ovu sana, neno kubwa sana hili linaotoka kwenye midomo yao wakati wanaposema Mungu mwana, wakati wanaposema Yesu ni kijana cha Mungu, au wakati wanaposema Uzairu ibnullah, wakati wanaponena kwamba kuna mwana wa Mungu, sawa sawa wawe ni Wakristo au wawe ni Mayahudi au hata ni Makureishi walionena kwamba malaika ni banatullah, ni vijana wa kike wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia ni neno ovu sana. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, neno ni baya sana, na haya wayanenayo hayana ukweli, ni urongo na uzushi wamzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio aya ambazo twazisoma leo katika Suratul Kahf baada ya kumaliza sifa za Qur'an. Sitoingia sana leo kwenye masala ya indhar, kwa sababu niliyazungumza kwa urefu masala haya wakati tulipokuwa kwenye tafsiri ya Suratu Yasin, kwenye wakati wa mwanzo mwanzo tukizungumza masala ya indhar na tabshir. Kwa nini Qur'ani ije ifanye indhar na tabshir? Haya sitoyarudia, yatakao atayapata katika kaseti zimezozungumzia Suratu Yasin. Kitu ambacho nataka kusimama nacho leo ni hii indhar khas. Indhar am tumeizungumza kwenye Suratu Yasin kwa jumla, yani hii wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Pia katika hapa Sitozungumza nilotangulia kuyazungumza katika Suratul Ikhlas kwenye lam yalid walam yulad. Sitaki kuingia kwenye kuthibitisha tauhidi wala kwamba Mungu hawezi kuzaa wala haya mambo hayawezekani. Siko hapo. Nataka tu tuisome hii indhar khas. Kwa nini? Kufuatilie onyo maalumu wa fikra hii ambao si hapa tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahala pingi, mfano mkisoma Suratu Maryam aya ya 91 aliponukuu Mwenyezi Mungu habari hizi, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wasema wao wadai kwamba Mwenyezi Mungu ana kijana. Watuambia laqad ji'tum shay'an idda, umeita jambo kubwa. Idda yani kwa maana munkara. Laqad ji'tum shay'an munkara, umeita kitu kibaya sana kunena ittakhadha Allahu walada. Takadu samawatu yatafattarna minhu. Mwenyezi Mungu atuambia au awaambia wale bil ahra, Mungu asitujalie kuingia katika fungu hili. Mwenyezi Mungu awaambia wale ambao kwamba wanaonena ittakhadha arrahmanu walada, awaambia neno hili wao hawalielewi uzito wake, lakini mbingu zatetemeka, mbingu zinaomuelewa Mwenyezi Mungu, mbingu zinazoelewa tauhid zatetemeka mpaka za kurubia kupasuka. Takadu as-samawatu yatafattarna minhu min hadha alqawl, za kurubia mbingu kupasuka. Watanshaqqu al-ard, na ardhi nayo yakurubia kupasuka. Watakhiru aljibalu hadda, na majabali hukurubia kulepuka na yawe unga unga. Wakati kunapotoka neno hili kuambiwa Mungu ana kijana, anda'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Wakati wanapodai kwamba Mungu una kijana, hukurubia hizi mbingu na ardhi na majabali kuwagharikisha watu katika ulimwengu. Vile uzito wa neno hili na dhambi kubwa la neno hili. Lakini Mwenyezi Mungu mwisho awaambia wama yanbaghi an yakuna lirrahmani walada, istahili, ni muhal kwa Mwenyezi Mungu kuwa na kijana, bali zitu zote, aya endelea kunena, zitamwilia Mwenyezi Mungu abda, zote ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utaona ikiwa kuna dhambi katika ulimwengu huu kubwa, hakuna dhambi kama dhambi linaogusa asli ya Uislamu, asli ya dini, kwa sababu dini yote imejengwa juu ya msingi wa tauhid. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu amefungua milango ya tauba kila sampuli, lakini masala ya shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kosa kubwa sana, sababu shavunda kila kitu. Vitu zote katika ulimwengu zimejengwa katika msingi wa tauhid. Kubadilisha msingi huu ni kutoka kwenye nidhamu ya maumbile, ndio kukatoka onyo mahsus kwa ukubwa wa haya mambo. Mungu akatuambia wayundhira alladhina ittakhadha Allahu walada, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Hii ni nukta muhimu ambayo tunataka tuwe na hadhari nayo, na nikinena tuwe na hadhari nayo sikusudii kunena Mungu ana mwana. Tuwe na hadhari sana na shirki, kugusa ile nguzo ya kati ya dini ya tauhidi, au kwa ibara nyingine tunataka tuwe na hadhari sana na itikadi zinazopenya kuingia kwenye akili zetu. Tusiwe watu sahali wa kukubali kuingiza fikra katika bongo, kwa sababu tunapozungumza tauhidi tunazungumza masala ya aqida. Muislamu au mwanadamu atakawe kama anavotagua chakula ni kipi kitaingia tumboni kwake, na kipi hakifai kuingia tumboni kwake, ni kipi kitamnufaisha na kipi kitamdhuru. Vile vile ataka awe na intiqa, kutaugua ni itikadi gani itaingia kwenye bongo langu. Usilifanye bongo lako ni kama gari la kutukua abiria kila mahali na kila mzigo, kwamba kiacho kiaingia kwenye bongo lako bila ya muhasaba, wapatika tu wewe. Kwa sababu ndugu zangu, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonya maonyo maalumu. Haya mengine siko kwenye masala kuna na ushajiisha madhambi. Mtu aweza kufanya madhambi akatubia, lakini masala ya inhiraf, kupotoka kiitikadi, ni masala ambayo ni matatizo makubwa katika maisha ya mwanadamu yanayoathiri maisha ya akhira, ambayo Qur'ani imekuja kutuambia sisi tujitayarishe na maisha ya akhira. Na katika gurudumu bora ama tairi ya kwanza tunataka tuiangalie ya gari yetu wakati tunapotembea huko twendako, tatufikisha. Hii ndio onyo. Pili, ukifuatilia leo aghlabu ya itikadi za watu zimejengwa kwenye misingi ambayo si ya kielimu, mbali na kuangalia usawa wa ile itikadi ama upotofu wa ile itikadi. Sitaki kuzungumza masala iko sawa ama haiko sawa. Hata kama ziko sawa, ndio nikanena watu wengi, hata kama ana itikadi sahihi, lakini ni itikadi ambazo kwamba zimeingia kwenye akili kwa taathiri ya vitu ambazo kwamba hazikubaliki kwa zipimo za kiakhira. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuijadili itikadi ya shirki kwa msingi kwamba ni mbaya. Kunena wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, hakuijadili muhtawa al-aqida ni sawa au si sawa, amejadili manhaj ya tabani al-aqida, amejadili mfumo wa kuitukua itikadi, hakuijadili itikadi yenyewe. Akaja akatwambia ma lahum bihi min ilm, na hawana dalili yoyote kupitia itikadi hiyo walionayo. Kwa hivyo mbingu zatilia maanani sana ni mfumo gani wewe unaoingiliza itikadi kwenye fikra zako, mbali na kuangalia ni itikadi gani zinazofaa zingie. Waweza kuamini Mungu ni mmoja, lakini kwa manhajin khati. Waweza kuamini tauhid, Mungu ni mmoja, lakini mfumo wa makosa. Ukiulizwa kwa nini Mungu ni mmoja, mimi nimezaliwa ni Muislamu. Kwa nini waswali? Mimi nimezaliwa na baba na mama waswali. Mimi nimezaliwa kwenye mazingira ya Kiislamu. Kwa hivyo kama ulizaliwa kwenye mazingira ya Kikristo ungekuwa Mkristo. Kama ulizaliwa na baba na mama wa Kristo ungekuwa Mkristo. Kama ulizaliwa kwenye mazingira ya Kiyahudi ungekuwa Myahudi. Kama ungezaliwa kwenye mazingira ya Kikomunisti ungekuwa Mkomunisti, huamini Mungu. Ona manhaj khati, mbali na kuangalia itikadi. Na hapa ndipo matatizo makubwa katika ulimwengu, katika masala ya itikadi. Mwenyezi Mungu katika onyo alolitoa itikadi mbovu, na mara nyingi atuambia itikadi mbovu zaja kwa milango ambayo sio inayotakikana ya itikadi. Ma lahum bihi min ilmi, maana yake kwambia tabanni al-i'tiqad biduni dalil, wajenga itikadi katika akili yako bila ya dalili. Ni fulani amenena, ni fulani amefanya kadhaa. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan. Ndio leo utampata mtu unena maneno makubwa, lakini kwa sababu ameingia kwa milango ambayo sio, hayaoni kwamba yale maneno ni makubwa. Mtu aweza kusikilia mahali akawa yuwazungumza vitu yeye aziona ni muqaddas, ni vitu zitakatifu, ni itikadi hazifai kuguswa, lakini kwa sababu amekwenda makosa kwenye kuzisoma zile itikadi, mfumo wa makosa wa kuzalia fikra makosa.
Tukiwa kama talabatul ulum tukitaka kujikumbusha, angalia kwenye kitabu cha Dr. Abdul Hadi Al-Fudhli, mwanzo wa ilmu al-mantiq, amekwambia hii, kwambia mwanadamu anaweza kufikia fikra za makosa kwa sababu gani? Anaweza kufikia kwenye istintajat za makosa kwa sababu amefuata ndia ya makosa. Na hapa ndipo ikaja ilmu al-mantiq, ikiwa ni moja katika elimu za kukusaidia kukupa mwongozo bora wa kupanga dalili ili ufike kwenye natija sahihi, uweze kutia kwenye akili yako. Wahitaji mwongozo, na Qur'ani imebaini mwongozo. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Taka dalili, hakutaki wengi, hakutaki fulani, hakutaki personality, la dalili, sababu ni masala ya aqida. Bahthi ndefu tukitaka kuizungumza, lakini kuna nukta nataka kuzishiria. Nini maana ya aqida, ili tuweze kuelewa umuhimu wa hili onyo hapa lilotolewa. Neno aqida, tunaposema itikadi katika lugha ya Kiarabu la maanisha kukifunga kitu kwa kukaza au kuunganisha vitu viwili kwa njia ya ugumu. Kuchukua kamba ukaifunga na kamba nyingine au na kitu kingine kwa nguvu sana, uambiwa wewe aqatta baina shay'ain, umeziunganisha. Na ndiyo hata ile ndoa yaitwa aqdun nikah, sababu ni rabt baina ya mume na mke, rabtan muakkada. Wakati ule unapomwambia zawajtuka wa ankahtuka muwakkilati fulana binti fulan bimahri kadha, na yeye kwambia qabiltu, yani ushafanya nini? Aqd, ushafungwa aqdi nikah. Sasa wewe unapoziita hizi vitu itikadi, ni rabtun baina almafahim wal aql. Wakati unaposema hizi ni itikadi, hizi fikra mimi naitakidi, yani umezifunga, umezitia glue, yani ile gama ambayo haiambuki kwenye nini? Kwenye itikadi, kwenye akili yako, kwenye dhihni yako. Sababu kwenye dhihni kuna fikra kila tofauti, kuna zingi yao zikatoka, zingi yao zikatoka, upita ndia, kuna zingine zimo tu, lakini wewe ufanye nini? Huziamini, hazijasikilia katika mustawa wa nini? Wa itikadi. Lakini zile ambazo umeshiba nazo sasa, umeziambatisha, ndio zikaitwa nini? Aqida au aqaid. Kwa hivyo ni lazima kuwe na gamu au kuwe na kamba ya kisawasawa ya kufunga baina shay'ain mpaka zile tasihi za nkule nini? Aqida. Zikaupita ndia, si aqida hizo. Uwe umezibana sawa sawa, yani umefunga baina ya fikra fulani na akili yako, hazitoki tena zile, hata ukatindwa huziwati. Kamba au gamu inaofunga vitu hizi, Mwenyezi Mungu asema ni ilmu, ni burhan. Ndio anatuambia ma lahum bihi min ilmi qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Dalili, dalili tena ambazo hazina shaka. Hii ndio maana ya nini? Ya itikadi. Kwa hivyo ikiwa maana ya itikadi ni hii, yatubidi sisi tuhakikishe, ndugu zangu, itikadi zinazongia kwenye akili zetu. Ndio nikamwambia usifungue store yako ukaiwata wazi kila kiacho kikawa fungia tu, kwa sababu hizi ni vitu zitakwenda kuhesabiwa, ni vitu za hadidi mustakbali wa maisha yako ya wapi? Ya akhira. Usikubali kila mtu kumeza fikra katika akili yako, kwa sababu utakayekuulizwa ni wewe, si yeye. Na hakuna nafasi ya taklidi katika aqida. Wanazuoni wote wa Kiislamu hakuna, ni lazima kila mtu awe mujtahid.
Kuhusu fikra ambazo wewe wafanya nini, waitakidi nazo. Ukitokuwa mujtahid huna aqida. Kwa nini niseme huna aqida? Kwa sababu huna gamu ya kuziambatisha, zitakuwa nzito, ziko kama fikra nyingine tu kwenye akili yako, ni mpaka zishikanishwe. Na maana ya taklid ni kufuata neno la mtu usolijua wewe msingi wake, ndio maana ya taklid. Taklidi ni mtu haya akwambie bwana, kama daktari wewe mwambie bwana, mimi usikia Bukhari Bukhari, usikia kisunzi, usikia siwezi kula, sijui nani, akupime pime akuweke sawa kwamba wewe una malaria, uamini una malaria, una hakika wewe umefuata neno lake, amekwambia una malaria. Akupe dawa kwamba nenda ukale, huna hakika. Hiyo ndio taklid. Ni pale unapomrudia marja, ukiswali fanya kadhaa, ukirukuu ete tasbih. Ametoa wapi huyu? Ni riwaya ni nini? Twende Allah. Hii ndio maana taklid. Kwa hivyo hakuna nafasi ya taklid kwenye aqida. Ni lazima kila Muislamu kwa kadri ya akili yake awe na dalili za kutosha kuthibitisha misingi muhimu ya itikadi zake. Mimi naitakidi Mungu uko, una dalili zako zimekukinaisha wewe kabla ya kumkinaisha mtu. Unajua mtu anaweza kuwa ana dalili hukinaisha watu, lakini yeye mwenyewe hayaziamini. Lakini akiketi peke yake huitilia shaka yeye mwenyewe. La, usipigane kwenda kumkinaisha mtu. Kwanza wewe mwenyewe uwe umeshiba kwamba Mungu uko, una dalili. Ni mmoja, una dalili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume, ni itikadi. Naamini siku ya Kiyama ni itikadi. Naamini uimamu ni itikadi. Wamiliki dalili kwenye mkono wako. Hakuna masala ya muqallidi Sayyid al-Khuwi wala nani, kila mmoja ni muqallidun linafsi, yuwajifuata mwenyewe. Hakuna ruhusa ya kuqallid kama wanavyotwambia wanazuoni katika vitabu za aqaid. Ndio utapata aya nyingi ambazo zimetumiwa, niwasomee haraka haraka kulingana na wakati. Mwenyezi Mungu atuambia wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usifuate mambo ambayo kwamba wewe huna elimu nayo, na huwezi kupata elimu mpaka uwe na nini? Na dalili. Kwa hivyo usifuate vitu ambazo huna dalili. Kisha katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wale watu ambao huenda tu hawajishughulikii. Mwenyezi Mungu atuambia inna sharra dawabi inda Allahi as-summu al-bukmu alladhina la yaqilun. Akili zao wamezipeka holiday ya maisha, zimekwenda likizo, hakuna time ya kutumia akili kabisa. Hawa Mwenyezi Mungu awaita ni sharru dawab, lahum qulubun la yafqahuna biha, katika aya nyingine, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Wana nyoyo hawazitumii, wana macho hawayatumii, wana masikio hawayatumii. Yani hutumii zombo za kutafutia elimu kusahihisha unayoyaamini. Hawa Mwenyezi Mungu atuambia ni kal an'am. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi abaana. Wakiambiwa ndooni kwenye aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wasema yatutosha sisi tulioyapata wazee wetu. Haya mambo ndugu zangu msiyadharauni, ikiwa tutataka Uislamu wa kihakika. Ikiwa tunataka Uislamu wa bandia twendeni. Hata ulamai wameanguka kwenye mambo haya. Unakuta mtu anafika kwenye aya, baadhi ya ulamai aijadili aya, anakwambia aya iko wazi kwenye hukumu fulani, lakini akwambia aya iko wazi kwenye hukumu fulani, lakini alulama wamenena kadhaa. Aya iko wazi wanena ulama. Ukiangalia wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, kwambia la hasbuna ma wajadna alayhi ulamaana. Sasa tuibadilishe, si Qur'ani taban, waniale tupata ulama wetu. Yako mithali wazi. Tembea sasa hivi kwenye Qur'ani, tafutie aya inaosema mkioa wekani mashahidi. Kisha uzunguke kwenye Qur'an untafutie aya inayokwambia wata bila ya mashahidi. Mzunguko wazi aya, idha talaqtumun nisaa, amekwambia hiyo Mwenyezi Mungu, fa ashhidu dhawai adlin. Wakati mnapowaata wanawake, kuna uwazi zaidi ya aya hii. Wakati mnapowaata wanawake, wekani mashahidi wawili waadilifu. Nimesoma usulul fiqh, mafhumu sharti, jumla shartiya, yani idha lam tadau shahidain fatalaqu batil. Kisha yuzunguka uulize hizi talaka bila mashahidi zimetolewa wapi? Na Qur'ani iko wazi. Ndio Muhammad Abu Zuhra, mmoja katika mashekhe wa Azhar, katika baadhi ya vitabu zake asema, nimeona wazi kwamba masala ya talaka yaekewe mashahidi yahitaji kuliko kuoana. Kwa sababu gani? Mbali na kwamba aya iko wazi, ile tabia ya Mungu kwamba haipendi talaka kwanza, na kwamba talaka ni kuvunda ndoa. Wakati utakapokuja kuzielewa vitu hizi, utakuja kufahamu falsafa ya kwamba wewe huwezi kupanda hasira ukaisukumia talaka tu mpaka utoke nde muini ndio ukazengee watu wawili tena waadilifu, si yoyote upige chero kama ufanya msako tumpata wewe twende tu, la, uzengee waadilifu wangapi? Wawili. Hao waadilifu wawili wakia kwanza watakuhuji wewe, kwa nini wataka kuwata? Kuna tatizo gani? Ni kuihifadhi pengine talaka isifanye nini, isitoke. Kuoana ni rahisi, Mungu ataka watu waoane, hakuna vikwazo kwenye kuoana. Kila mkiweza kuoana kwa wingi ni muhimu. Tumefahamiana. Kwa hivyo kila kukipunguzwa sharti kwenye masala ya kuoana ni tashili. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka watu wasizini, shekhe. Utaondosha zina, hakuondoshi kwa aya na salatul layl. Zina itaondoka kwa nini? Kwa watu kuoana. Sahilishani kuoana, wekani zikwazo kwenye nini? Kwenye kuwata. Hizi ndio kuweka zikwazo kwenye kuoana, tumesahilisha mpaka imekuwa mtu mwambia mwanamke nenda kwenu, ame maadamu nawa talaq, umepita talaq. Sasa hili ni vipi utakuwa mkweli wewe na Qur'an? Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, ndio ni katika yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, malize wakati umenimalizikia. Safari moja al-Imam Ali alayhi salam katika zita zake alikuwa nazo, na mmoja katika akrabu ashabihi, ine wingi katika nyinyi hamuyui, Malikul Ashtar. Huyu hakuna mtu amezopata sifa kubwa kwa Imam Ali kama Malikul Ashtar na Kumail. Malik ndio ule Imam Ali anena kana li kama kuntu li Rasulillah. Imam Ali asema Malik kwangu mimi ni kama vile mimi nilivyokuwa kwa nani? Kwa Mtume. Yani alipokuwa akinitumikia mimi kama mimi vile nilivyokuwa nikimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zita zote ndio alikuwa mbele Malikul Ashtar na Kumail. Hii dua au Kumail tunaisoma. Sema katika zita siku moja Imam Ali alimshika Kumail mkono, akaondoka naye, akaingia naye kwenye msitu. Kumail akafahamu kwamba kuna siri pengine ataka kunambia Imam Ali, akamfuata Kumail, akamfuata asema, kisha Imam Ali akavuta pumzi kwa urefu kama mtu ambaye kwamba ana dhiki ndani ya moyo. Arabu nena fatanafasa suada, yani akateremsha ile hofu kama ambao amebeba mzigo mkubwa. Kisha akamwambia, ya Kumail, annasu thalatha, watu wako sampuli ngapi? Tatu. Alimun rabbani, watu ni wamesoma au kilugha za kwetu wamebobea, wanasiri najat. Kuna wengine hawajafika kwenye elimu lakini wako katika sabilu tahqiq, watafuta ukweli uko wapi. Wa hamajun ru'a, hamaj katika lugha ukirudi katika lisanul arab wanena imma ni ba'udha ama ni nani, ni dhubab.
Fasiri kwa maana yake. Wa hamajun ru'a, yani wengine ni taka. Yamiluna atba'u kulli na'iq yamiluna ma'a kulli rih, ke utokao wao wako nyuma yake, kwenda na upepo namna unavyokwenda. Kisha akamwambia, na hili ndio tatizo nilonalo mimi. Wale wanaonielewa mimi ni wachache, ni wale ulamaun rabbaniyun, na wale wanaotafuta hono ukweli mazalu fi sabili tahqiq, lakini gurupu kubwa ni hamajun ru'a, na ndio wale utawakuta aqida zao ni ghairu thabita. Watu wamemfuata Imam Ali siku zote. Leo Imam Ali ametoa amri ya kuhukumiwa baina yake, jeshi nusu limekata. Ndio wale tunakuwa nani? Khawarij. Imekuwa kwa hiyo huyu si imamu tena, lao alikuwa ni imamu. Hii ni kwamba wewe umeona grupu lendao na wewe endao, unakuwa kathiru shaki, kisha shaka kidogo ya kupa wewe tazalzul. Ndio ile Imam Sadiq akatwambia, man adkhalahu rijal akhrajahu rijal wa man dakhala bijahlin kharaja bijahlin wa man dakhala ala asasi kitabin zalat aljibalu wala yahtaz. Anaitiwa na watu atatolewa na watu, alioingiza alioitiwa kwa uwinga atatoka kwa uwinga, lakini alioingia kwa msingi wa dalili majabali atatetemeka, yeye atabaki pale pale. Haya ni katika yale matatizo ya ile aqida ambayo haikufanya nini, haikutulia kwenye akili. Bahthi ni ndefu hii na sitaki kutoka kwenye maudhui, lakini ilikuwa tu nataka kushiria nini, kwa nini kuwe na onyo hasa katika masala ya nini, ya itikadi, na pengine juma litakalokuya tutakamilisha baadhi ya mambo. Na kwa wanafunzi wenzangu ningewanasihi wasome kitabu kinachoitwa Mabanil Maarifa, Mabanil Maarifa cha Sheikh Muhammadi Rai Shahri, kiko hapa maktaba, kutoka ukurasa wa kwanza. Maudhui haya utayapata kwake takriban mpaka ukurasa wa 100 na kitu. Yuwazungumza maana ya itikadi, vipi utatia itikadi kwenye akili yako na vipi utajirudia kujifanyia muhasaba. Sio umeshazitia basi, kila baada ya muda uketi ufanye muhasaba na akili yako kwamba utuje, unaweza kuingia chembe chembe zingine zikawa wewe ufuete watu tu, watu wanaofanya kadhaa na wewe ufanya tu. Ni fikra muhimu ambayo kwamba ni mihadharat aliizungumza hii kwa muda mrefu, na wanasihi murudie kitabu kama hiki. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.